Hii ibada ya umra ya kutufu al-Kaaba na hii vile vile ibada ya as-Safa wal Marwa, kutembea baina Safa na Marwa, imewekwa kwa lengo, na lengo lake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah jalla jalaluhu, kuonesha kuwa dhikri llahi azza wa jalla ni jambo kubwa sana. Unaweza ukaikumbuka hapa aya ya 45 ya sura Al-Ankabut, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Soma, ule ndio muda vile vile fursa ya kusoma Qur'an. Ukibahatika kwenda hija na ndugu zetu watakaokwenda hija wasome sana Qur'an. Lakini mimi sijui kusoma, najua kusoma sura ndogo. Hata kama unajua kusoma kul huwallahu, isome hiyo peke yake, lakini isome muda wote. Umekaa, unatembea, unatufu, unafanya, wewe soma kila wakati, dhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu zenye nyuradi maalum umesomeshwa, pitisha zile nyuradi. Ukimaliza zile nyuradi, wewe mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nyuradi nyingine, la ilaha illa Allah huijui pia. Afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa Allah, neno tukufu kabisa na uradi ambao ni mtukufu sana niliousema mimi na mitume waliotangulia nyuma, basi ni la ilaha illa Allah. Hujui kusema la ilaha illa Allah? La ilaha illa Allah sio mchezo, neno kubwa sana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huku wakati unasema neno kama hilo unamuomba ya Rabbi, nijalie na mimi hii la ilaha illa Allah ninayoitamka hapa, ya Rabbi, niitamke wakati wa kufa. Allah tujalie katika hao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho kabisa litakuwa la ilaha illa Allah, huyo ameshaingia peponi. Allah tujalie.